Au kwa nafsi yangu au kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja, naridhika kutokana na hali tunaokwenda, na tutafanya kweli kama vile tunavyohitajika kuifanya kweli. Nashukuru sana.
CCM oye! Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kwanza jina langu naitwa Juma Kumba Juma, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa 4 chuo cha Zanzibar University. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kufunua ama kusema lolote, kuna msemo wa Swahili wanasema mwanzo mgumu, na ukishaondoka katika ugumu basi kuna kuelekea mbele tena wewe unakuwa unamalizia. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua iliyofikia hii katiba iliyopendekezwa imeshatoka kwenye mashaka. Kwa hiyo ule ugumu umeshaondoka. Kwa hiyo sasa tulipobakia tunamalizia tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengi mazuri katika hichi katiba, na kila mtu naamini aliyekaa kitako akaisoma hii katiba basi hawezi kuipinga hii katiba. Mtu mwenye amani na nchi yake, mtu mwenye kupenda maendeleo ya nchi yake hawezi kupinga wala kukataa fursa ambazo zimo ndani ya katiba hii iliyopendekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala moja limenigusa sana na hili naliomba nilisemee baada ya kuona kwamba upotoshwaji umekuwa mkubwa na imefikia hatua wananchi wanaanza kuingia wasiwasi juu ya swala hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawaomba wananchi wenzangu wa Tanzania, wa Zanzibari, wasikubali kuambiwa maneno tu pasi na kufanya uchunguzi. Atakuja mtu atakwambia kwamba bwana, hichi kitu hakiliki, hichi kina matatizo, lakini hebu fanya experiment uweze kujua kwamba kweli hichi kitu hakiliki, halafu utaona athari kama ubaya au uzuri. Mheshimiwa, kuna suala la ardhi hapa. Napenda sana niligusie hili kwa sababu kila siku ninaposikiliza, kwa sababu mimi hupenda sana kusikiliza wale wapotoshaji ili niweze kujifunza zaidi juu ya kitu gani ambacho wanakipotosha. Lakini naamini wazi kwamba upotoshaji wao umekuja kwa sababu hii katiba hii hawajaisoma. Kwa sababu kama later wangelikuwa wameisoma hii katiba, na wale ambao wanakuwa pamoja katika kuisikiliza hii katiba na wanazo at least copy za hii katiba, basi wangelikuwa wanajua kwamba hapa tunadanganywa. Na naamini siku moja kama ingelitokezea wale watu ambao wanasikiliza ule upotoshwaji wakawa nazo hizi kopi, wanasikiliza kinachosemwa, basi I do believe kwamba wangeondoka wote na wakamwambia kiongozi wao kwamba wewe unatudanganya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika suala la ardhi kuna msemo anasema kwamba ardhi ama nchi.